Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Tunaangazia utangamano wa biashara na kiuchumi barani na kudadisi vipi ujio soko moja huru la Afrika litaboresha maisha ya waliopo hapa barani. Baadaye kesi ya mswada wa kukashifu uongozi mbaya wa Rais Donald Trump zapitishwa katika bunge la Marekani. Alafu kisha hatimaye tunaangazia msukumo wa mitambo ya rununu ya kutoa mikopo midogo midogo na athari zake. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. Barabara hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Je, itasalia kuwa ndoto hatua ya bidhaa kufika masoko tofauti bila ushuru na vilevile watu kusafiri bila kuwepo vibali vya usafiri? Licha ya makubaliano ya soko huru barani Afrika kuanza kutekelezwa mwezi Mei mwaka huu, mahusiano baina ya mataifa kadhaa Afrika yanaonekana kuchukua mkondo tofauti, huku suluhu ya mizozo ya mipaka hiyo ikionekana kukosekana ndani ya miezi kadhaa. Kwa mfano, Rwanda imefunga mipaka yake na Uganda pamoja na Burundi. Sasa iwapo makubaliano hayo hayatatekelezwa kwa ukamilifu, biashara baina ya mataifa Afrika inatazamiwa kuongezeka kwa 60% ifikapo mwaka wa 2020 kutokana na usafiri huru wa watu bilioni 1.2. Wachanganuzi wanasema kuwa soko hilo huru litawezesha usafirishaji wa wafanyikazi walio na ujuzi kutoka nchi moja hadi nyingine kwa urahisi. Lakini mwezi Agosti, Nigeria ilifunga mipaka yake na Benin, Niger, Cameroon na kuweka marufuku kwa usafirishaji wa bidhaa nje na ndani ya nchi. Naam, licha ya kumiliki 70% ya biashara Afrika Magharibi na kuweka saini makubaliano ya soko huru, Nigeria ilifunga mipaka yake. Naam, kutupatia tathmini ya kina ni Monday Akol, mchambuzi wa masuala ya biashara, tujuze mengi kuhusiana na suala hili. Akol, karibu katika Mitikasi Leo. Labda utueleze, itakuwa ndoto kwa kutekelezwa kwa soko huru barani Afrika?
Nimekaribia. Nasema kwamba wanasema safari ni hatua na vilevile kujukwaa si kuanguka bali kusonga chini. La msingi na nia ipo, la msingi mpango upo. Kwa hivyo ni kazi kwa sisi sote kuhakikisha kwamba nia hiyo, ndoto hiyo inakamilika.
Hatua ya kufungwa kwa mipaka nchini Nigeria dhidi ya Benin, Niger, Cameroon, tunaona Rwanda bado imefunga mipaka yake na Uganda, Burundi. Swala hilo linahujumu kutekelezwa kwa soko huru kweli?
Nadhani nataka niseme kwamba hiyo ni changamoto, lakini kumbuka kama wanavyosema vikombe vilivyo pamoja vikosi kugongana. Kwa hivyo ni migongano ya hapa na pale ambapo tunasema kwamba baada ya kutatuliwa ndo itaimarisha masuala mengi, kwa sababu kumbuka kwamba hata katika kila mpango wote ule lazima unapitia wakati mgumu ili ufanikiwe. Ni kama mwanamke anapojifungua pale, kuna ule uchungu wa kujifungua, lakini baada ya mtoto kuzaliwa basi kunakuwa na furaha. Kwa hivyo tunasema haya ni machungu ya mpango ule, mpango huo ambapo tunahisi kwamba Waafrika hawa na viongozi wetu tutajaribu kuyatatua.
Ni nguzo gani itakayoshikilia viongozi wanaoshikilia serikali barani Afrika kuhakikisha kwamba wanasalia katika kuafikiwa kwa soko hili huru, au wazingatie nini haswa?
Viongozi tunao sasa hivi lazima wazingatie masuala ya utawala bora, na vile vile viongozi, sisi kama wananchi wa Afrika tuwashinikize viongozi wetu kwamba wasitafute maslahi yao, wasizozane kwa maslahi yao, bali wapige darubini mbele na kuona kile ambacho kitatufaa sisi kama Waafrika. Wapige darubini mbele waone kile ambacho kitafaa bara la Afrika, kwa sababu wakipendekeza maslahi yao huenda wataangamiza bara.
Monday, shukran za dhati kwa kuwa nasi. Na kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara zogonga vichwa vya habari ndani barani Afrika na kimataifa. Donald Trump sasa ni rais wa tatu katika historia ya Marekani kushtakiwa kwa kukiuka kanuni za uongozi na utekelezwaji wa sheria na utumizi mbaya wa mamlaka. Ingawa yeye bado ni rais, ratibu za kuondolewa rais madarakani kwa kura ya kukosa imani itaendelea. Ikiwa atapatikana na hatia, Trump ataondolewa madarakani na makamu wa rais kushika usukani.
Polisi wa Afrika Kusini wamewakamata idadi isiyojulikana ya maafisa wa ngazi za juu za zamani ya katika kampuni ya nishati ya Eskom. Maafisa hao wanadaiwa kuiba dola milioni 52 na vilevile ufisadi. Mji wa Benin nchini Nigeria utakuwa mwenyeji wa mashindano ya kuhitimu kombe la dunia la FIFA la mwaka 2022. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Nigeria alisema timu zitachaguliwa Januari kisha kufuatiliwa na ukaguzi wa uwanja mkuu wa mji huo ili kuthibitisha kuwa umehitimu viwango vilivyowekwa vya kimataifa. Nini Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakaangazia hivi punde ukuaji wa huduma za kutoa mikopo midogo midogo kupitia simu na mikono. Tukisonga mbele, uhamisho wa hela mitandaoni na kupitia simu za mikononi ni mahususi katika ukuaji wa sekta ya kifedha Afrika. Naam, ubunifu wa kiteknolojia unawezesha ulipaji wa bili, utoaji mikopo, bima na hata uhifadhi wa fedha kwa wepesi. Lakini ukopaji hela ni msumeno unaokata kuwili, unasaidia na vile vile wewe unaingia katika madeni. Sasa ripoti ya GSM yaonyesha kuwa kulikuwepo akaunti za fedha za simu ya rununu milioni 396 mwaka jana na maajenti milioni 1.4 kote barani. Naam, Misri, Uhabeshi na vile vile Nigeria semekana kuwa na uwezo wa kuongeza akaunti za fedha za simu ya mikono au za mikononi zaidi ya milioni 100 kufikia mwaka wa 2023. Isitoshe, uunganishi wa intaneti umesababisha wepesi wa kutuma na kutoa mikopo ya simu miongoni mwa vijana. Quartz Africa yaripoti kuwa Wakenya milioni 2.7 walisajiliwa miongoni mwa wale wenye kukosa kulipa mikopo hii kwa wakati wa kipindi cha mwaka 2017, lakini laki nne kati yao walidaiwa chini ya dola 2 kila mmoja. Na mwanahabari wa BBC Zawadi Mudibo amevalia njuga swala hili na kutuandalia au kuangalia changamoto zinazowakumba baadhi ya vijana barani Afrika wanaokopa na wanaotumia programu za mikopo. Tazama.
Nchini Kenya, inakisiwa kuwa mmoja kati ya waajiriwa watatu hawawezi kujikimu kwa angaa miezi mitatu baada ya kupoteza ajira. Hali hizi huzua hisia mseto na huwa ni vigumu kwa mhusika kujinasua.
Nilikuwa na stay Umoja. Sasa nikapanda Umoina na nikasahau wallet nyumbani. Kumbe conductor knew me. Akaniambia, "Wewe, tunakuona kwa TV na una pesa." Na nikafikiria, sasa people already started knowing me, wananiangalia hivi na sina gari. So nikachukua loan ya 350,000. Nikaenda nikanunua gari yangu ya kwanza, ilikuwa NZD. Unfortunately, siku moja nikapata accident na sikuwa nimeweka comprehensive. Gari ikakuwa write off. So una imagine nilichukua loan, sijamaliza kulipa hii gari. Na already sasa sina gari yenyewe.
Uraibu wa kutoa mikopo ya mitandaoni na kwenye programu za simu unazidi kutia fora miongoni mwa barobaro. Oyoo Harrison ni mwanafunzi wa chuo kikuu Nairobi, ni mmoja wa mamilioni wanaoshabikia mikopo hii.
Mara ya kwanza wewe kutumia hii mitandao ya kijamii kukopa pesa, ulichukua pesa ngapi?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukopesha, wakaamua kunipea 2500.
Uko na programu ngapi ambazo unaweza ukachukua pesa kutoka kwazo katika simu yako?
Mimi niko na tatu. Ukishindwa kulipa kwengine, itakubidi ukopeshe kwengine, alafu urudishe huko. Unaona? Ndio maana nikakuwa na mingi.
What I advise people is that before you take out a loan, look at other options before you
Jambo ambalo nawashauri watu ni kwamba kabla ya kuchukua mkopo, angalia njia zingine mbadala ili kuhakikisha hupati kuwa na madeni mengi ambayo sio muhimu. Njia nyingine mtu anaweza kuangalia ni kupitia marafiki ama familia. Pili ni kuangalia mkopo ambao unakupa masharti unayoweza kumudu. Sababu nzuri kabisa ya kuchukua mkopo ni wakati unapotokewa na dharura na unajua utarudisha pesa hizo kwa haraka.
A loan is when you have a good cause for it.
Pili, ukiwa unataka kununua kitu kwa ajili ya biashara yako ama mtaji wa biashara, sababu ambazo hufai kuchukua mkopo ni ule wakati unataka pengine kununua gari jipya ama kununua redio. Hii sio sababu ya kuchukua mkopo.
The other reason is, for example, if you are taking out a loan to get working capital for your business.
Naam, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora faida na hasara ya kutumia programu za mikopo, na walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Changamoto za hizi applications za kupata mikopo ni kwa sababu ni mikopo zinapatikana kirahisi sana. Unawapa data zako alafu unakupa mikopo, na kwa changamoto kubwa kwa sababu vijana wengi, haswa vijana, wanachukua hizo mikopo wanaenda kubeti. Wakienda kubeti wakishindwa, wanachukua mkopo kutoka application nyingine waende kubeti tena. Wakishindwa hawajui kufanya nini, kwa hiyo kukopesha kwa rafiki zao hela ili wakava zile mikopo pale. Kwa hiyo inakuwa changamoto na inatengeneza hiyo cycle ya kukopesha alafu kwenda kubeti, inakuwa shida. Lakini
Unapata kwamba hawa watu wenye wanachukua hizi mikopo inakuwa ni kama ni maisha ya madeni, sababu ni rahisi sana kupata huu mkopo. So unapata mtu anachukua leo hapa, kesho pale, kisha ukija ule wakati wa kulipa mna shida.
Kununua bidhaa mtandaoni kunasababisha foleni au msongamano wa magari barabarani, hasa barani Ulaya, huku malori mengi yakipeleka bidhaa hizo kwa wateja. Lakini mjini Stockholm, Sweden, umebuni mbinu ya kupunguza safari hizo. Kivipi? Tazama.
Kwa kawaida, malori ya taka huanza safari bila chochote, yanaokota taka kisha yanarudi kituoni kama yamejaa. Nayo malori ya kusafirisha bidhaa huanza safari yakiwa yamejaa, yanawasilisha mzigo na yanarejea kituoni bila chochote. Safari hizi zote zinasababisha foleni barabarani na uharibifu wa mazingira. Je, kwa nini safari hizi mbili zisiunganishwe? Huu ndio mkondo uliochukuliwa na Sweden. Dereva Simon anabeba bidhaa kituoni, anaziwasilisha kwa wateja na badala ya kurudi bila mzigo wowote, anabeba taka.
So we go full in and full out with parcels and waste.
Tunatoka kama tumejaza bidhaa, tunarudi kama tumejaza taka. Huu ni mpango wa kuboresha mji kwa maisha ya watu. Kwa hivyo kampuni ya bidhaa inalipa kampuni ya taka kwa shughuli hiyo ya mwisho.
Ni har sett ett samarbete
Unachoona hapa ni ushirikiano baina ya biashara ambazo kwa kawaida huwa hazifanyi kazi pamoja, na tumepata faida tangu siku ya kwanza bila kutegemea usaidizi kutoka nje.
ekonomiskt lönsamt från dag ett.
Kutokana na hilo, malori matatu ya bidhaa na matatu ya taka yameondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na magari yanayotumia umeme. Kampuni ya taka inasema hii imepunguza utoaji wa gesi mbaya kwa asilimia 74.
Naam, na iwapo ilikupita dosari ya kimataifa, huku idara ya kilimo nchini Marekani imeorodhesha Wakanda kama mshirika wa kibiashara licha ya kuwa si nchi halisi bali jina bandia la nchi iliyotumika katika filamu itwayo Black Panther. Alafu mwigizaji maarufu Idris Elba, yani huyu amezuru taifa lake la kuzaliwa Sierra Leone kwa mara ya kwanza. Elba alizungumza na rais wa Sierra Leone hapo awali Julius Maada. Na mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC Eka Miadi nasi katika toleo lengine. Mie ni Lynace Mwashighadi, majaliwa.